Serikali hii tangu ingie uongozini imekuwa tax after tax after tax after tax. Walianza na ile fuel levy kutoka 8% kupeleka 16%. Nani anaumia? Mwananchi wa chini. Wakakuja wakasema hivi tiawe housing tax ya nyumba. Wewe umesomesha mtoto, amekuwa mwalimu, amepata kazi, amechukua loan, amejenga nyumba, alafu anaanza kukatwa pesa ati ya nyumba. Hajui nyumba iko wapi, hajui ni ya nani, hajui ni pesa ngapi, hajui shamba iko wapi. Ningekuwa Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Na wananchi, mwisho, nyinyi muanze kutupiga msasa sisi kama viongozi wenu. Nataka kushukuru Bishop Hamala, nataka kushukuru kina Innocent Mugabe kwa ile msimamo ya bunge wamechukua. Wakileta tax sisi tunapiga no na mwananchi wa chini.
Lakini kitu imenishangaza leo hii hapa ni ya kwamba hawa wabunge wanaongea points mzuri, points za taxes. Hata mimi ni mwananchi wa kawaida, ni ukweli ushuru ukiongozwa inaongezwa kwa sisi wote, lakini ile kitu ya kushangaza ni hawa wabunge wote wakati ya kupiga kura kwa bunge ya kuongeza hizo ushuru wanakuanga kule wakipiga kura hizo huko. Mimi ni Secretary General wa chama cha UDA. Niko na list ya watu ambaye walipitisha housing fund. Niko na list ambayo watu walipitisha finance bill. Hawa wabunge wako katika hiyo list ambayo watu walipiga kura kule. So we want to tell our members of parliament, mambo ya kukuja kwa matanga kuanza kukashifu mambo ya ushuru, lakini mkienda parliament mnapewa kitu kidogo, mnadhulumu hawa wananchi, mnadanganya hawa watu bana. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Let us not be cheap. Mheshimiwa Kwamboka, wewe umekuwa kwa bunge juzi, kwa ile list ya kupiga tick ulipiga tick. Wewe Mheshimiwa Mugabe ulikuwa pale ulipiga tick. Sasa tuache kudanganyana tafadhali.
Hao wanafikiria ya kwamba Raila akienda hatakuwa na upinzani hapa, upinzani itafifia. Hiyo ni uongo. Hakuna mahali upinzani itafifia katika nchi hii, kwa sababu mambo ya upinzani iko katika katiba. Hata kama Raila ameenda, na ataenda wapi? Hapa Addis Ababa ni karibu karibu sana. So mambo ya kufurahia ati Raila atatoka upinzani itafifia, hiyo ni uongo. Na nimeona wengine wametakia mazuri, ati yeye akienda mimi nikuwe hapa. Na mjumbe wa Shinyalu alisema ningojee mpaka 2032. Nani alikuambia ningojee 2032? Bado tuwajie Ruto amalize 2032. Nani anasema? Wananchi hawa ndio wamesema. Mimi niko hapo 2027. Hii 2032 yako hiyo, hiyo ni yako ya Kenya Kwanza. Na nyinyi wabunge ambao mko hapa, mkifanya jambo lolote muone ya kwamba hawa wananchi mnawatetea. Mambo ya ushuru mlitetea vizuri. Mambo ya ushuru ya nyumba, wengine niliona wanapiga kona, wengine wanaingia choo, wengine wanakimbia wanaenda nje. Hawataki kupiga kura kwa sababu wanakula kule usiku, mchana wako upande huu. Hayo mambo hatutaki. Ukiwa kiongozi wowote, angalia maslahi ya watu wako, angalia maslahi ya hao wananchi ambao walikuchagua. Kwa hivyo nyinyi mpaka muje mshauriane na hawa wananchi. Nimeona hiyo budget policy paper imeweka pesa ya kahawa coffee fund bilioni 4, tea fund bilioni 4 na sugar fund bilioni 1 peke yake. Sisi Waluhya bana betu isi yakukwira mshuru ino, na ninyi mko hapa, wengine mtaenda kuunga hiyo mkono.
Muwe mnasoma hiyo vitu, na hata kama mnashindwa hapo bunge, lakini muongee, hao watu wajue nyinyi mmetetea, lakini mmeshindwa.
Tulipitisha mswada ya maana sana kule Senate ambao unaitwa Budget Policy Statement, na tukasema next financial year tunataka kila kaunti zote mgao uongezeke ufike 415.9 billion shillings, iende juu zaidi. Na hiyo tunangoja, tunafuatilia, tunangoja sasa ile division of revenue ikuje, hiyo mambo ambayo tumesema kama Senate itekelezwe. Na serikali ilikuwa inakataa, inasema ikuwe 391.1 billion, lakini ile kamati ambayo Mheshimiwa Khalwale anakaa ndani wakakataa, wakasema ikuwe 415.9 billion shillings. So mimi naomba wakati itafika wa division revenue, sisi wote tupige mswada wa kusema pesa kwa makaunti iongezwe kufika 415.9 billion shillings, ndio Kakamega mupate maendeleo zaidi. Lakini sikuwa kama ule mwaka mwingine ambao sisi tulipitisha pesa mingi, ikafika wakati wa division of revenue wale wenzetu wa Kenya Kwanza wakakataa, wakasema wanataka pesa kidogo. Mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo tunaweka roll call, ule senator ambaye atasema pesa kidogo ikuje kwa county, sisi tutakuja kumwambia ni nani. Watu wetu mkae ngumu, sisi ODM tumekaa ngumu, na ODM tunasema hivi kwa sababu mimi ni senator peke yake Western mzima wa ODM. Tunasema hivi, baba anaenda kuwania kiti ya AU, na sisi tumesema tunaunga baba, lakini msifikirie kwamba baba akienda AU mtanyamazisha sisi kuongea mambo ambayo inahusu wananchi. Kama ni mambo ya ushuru, tutaendelea kuongea mambo ya ushuru. Na tumesema baba akinufaika apate hiyo kiti. Yule ambaye anafuata baba ambaye tunataka akuwe mbele ya ODM ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Asanteni sana.
Ndio nimepeleka mswada kwa sababu kuna ile ofisi ya control of the budget iko pale. Kuna ofisi ya the Auditor General iko pale. Ofisi ya Auditor General inasema pesa imepotea hapa. Ofisi ya control of the budget iko kama tela ya kulipa. Lakini hatuna ile ofisi ambayo inaangazia kuona maneno ya taxation. Iambie kama ni president, imwambie ukileta hii taxation hii ndio itakuwa implication yake. Iambie wabunge mkienda kupitisha hiyo mswada ni mbaya. Mwananchi wa kawaida anasema hivi. Sasa nimeleta huo mswada tukuwe na the Office of the Public Finance General, ili ya kwamba kuwa na advisor wa wabunge aambie hii ndio mwananchi wa kawaida anataka kusikia. Sasa nataka niombe wabunge, nitakuja kuelezea hiyo maneno polepole, maana nisaidie mnipitishe maneno.
Vile Mheshimiwa Wamboka amesema hiyo kiburi ya UDA, watu wenye uwezo wa kukata hii pembe ya UDA ni nyinyi wananchi. Na nataka nikitembea Kenya mzima niwaambie wa Kenya, mkuwe kama wale wakulima wa avocado wa kule Murang'a. Watu yao wanakuja wanawaambia vitu ya uongo, wanafukuza hao. Baba Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa kwanza wa mgombea wa urais kuweka mama kama naibu wake katika uchaguzi mkuu. Hiyo ilifanyika mwaka wa 2022. Juzi nasikia kina Malala ati wanasema sasa Riggy G atakaa sijui na Ruto, ati wasikizane waachie mama in future, vitu ambayo ODM tayari imefanya. Sisi wanaazimio tumesimama kidete kupinga miswada ambayo inakuja kukandamiza wananchi. Cleo anasema uongo mchana mbele ya kanisa, kwa sababu kura ambayo ilipigwa ya finance bill kila mtu anajua vile ilipigwa. Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, alipiga no na najua nilikuwa pale. Mheshimiwa huyo Mugabe alipiga no na najua kwa sababu nilikuwa pale. Wabunge wa Azimio, wabunge wa Kakamega wengi walipiga no. Kwa hivyo huwezi kuja kutudanganya hapa. Ukiona mtu mwenye hajawahi kutafutia Raila kura hapa, yeye ndio wa kwanza kusema atatafutia Raila kwa bara la Afrika, mjue kuna tashwishi mahali, si ndio?
Kwa sababu hao watu ni wanafiki. Wanasema hivyo ndio wanasema wamemalizana na Raila ati aende akiendanga. Baba amewaambia jana hakuna mahali anaenda, si ndio? Na hata akitoka alisema Oparanya anaweza kufanya hiyo kazi. Mlisikia nyinyi, hamkusikia? Kwa hivyo wale wanaombea ODM mabaya, ati wanatuma baba safari ati ndio wamalize chama, tunawaambia haitawezekana.
Chairman wa AU, the chair and the party leader of ODM will be none other than Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Viongozi wenzangu, naomba tunapoenda pale katika bungeni tuhakikishe tunatathmini hata zile miswada ambazo zinakuja mbele yetu ili kutokea leo kwenda mbele tuhakikishe ile miswada tunapitisha ni ya kusaidia wananchi wetu.
Mliona kule Nairobi chama cha UDA kilitoa taarifa maalum ikasema kwamba kama mzalendo wa Kenya amejitolea kukuwa chairman wa AU, itakuwa makosa sana sisi tuingize ndani siasa ya kinyumbani. Rais wetu, party leader wetu akasema tuweke siasa kando, tumuunge mkono Raila Odinga awe AU chairperson. Ile kitu mimi ningependa kuomba haswa wabunge wa ODM ni ya kwamba sometimes strategy is good, sababu ile kura Raila anaenda kupata kule AU, Raila akiwa chairperson wa AU ndio huyo Oparanya anaweza kuwa party leader wa ODM, lakini Raila asipokuwa chairman, Oparanya hatapata hiyo kiti. So sometimes is strategy, kwa sababu hamwezi kuwa mnapiga mawe ule mtu anaenda kufanya Raila apate hiyo kiti.
Wakati anachukua nafasi yake ya kiketi, muhimu sasa kumtambua
Ese nise Sifuna. Ese omwana wenye khwama Abungoma nano mumanyile bulayi.
Soko shia Butsotso shia Butsotso Central khuhetsa mwa.
ODM Acting Party Leader Wycliffe Ambetsa. Asante sana Bwana Nabii na Samia Speaker, tumeshukuru.
Mwenye wanalinda wazee mamukhali witsulanga muskati.
Sisi ni kusikiza ile inasemwa hapo chini, alafu tuiescalate tulete kwenu.
Kakamega County, Daktari Boni Khalwale. Tuko pia Mudavadi ambaye yuko hapa nasi akiwa pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County. Wote ambao mmeweza kufika hapa kwa heshima kubwa ya kanisa pia la
Asante sana Bwana Sumba.
wakiwakilishwa vizuri na Mheshimiwa Ngalia akipanda hadi kwa tu Mheshimiwa Ayub Savula aje, kwa sababu muda umeyoyoma. Nachukua muda huo huo sasa nirejeshe kwa kanisa kwa haraka. Hilo ni kusema kwamba wanao Askamana, mjumbe wetu wa Lurambi, nitaomba kwa taadhima kubwa executive wote wa county, national governor, Mheshimiwa Jack Wamboka kutoka